Tarehe 27 wote mkapige kura. Tarehe 27 tunachagua viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji na viongozi wa vitongoji. Kama utambui haki zako kama raia, elimu yako haijakusaidia. Na ndio maana nikawaita hawa. Nimewaita hawa kwa sababu moja. Tulipokuwa tunasoma hapa mimi na wenzangu, mimi niligombea urais wa serikali ya wanafunzi. Na huyu Norman ndiye alikuwa campaign manager wangu. Huyu ndiye alikuwa campaign. Na ule uchaguzi nilishindwa kwa kura 13. Nilishindwa kwa kura ngapi? 13. Aliyenishinda huyo. Tuliokuwa pamoja, mimi niliwahi kulalamikia matokeo. Na mimi na Isa tumeendelea kuwa marafiki mpaka leo. Au unasema uongo?
Ni kweli.
Kwa sababu katika nchi yetu tuna tatizo la watu kutokubali matokeo. Mtu anapigwa kura 1000 kwa 2 bado analalamika. Moja ya dalili za kukomaa ni kukubali matokeo. Kuna sehemu tulipata kesi, mtu kalalamika kwamba kwenye ukumbi ule mke wake alikuwepo, haiwezekani apate kura 0. Ikabidi tumuite mke wake faragha. Bwana, hebu tuambie nini kilitokea. Akasema sasa mimi ningempaje kura? Tumetoka nyumbani kanipiga asubuhi. Sasa wewe unatoka umepiga mkeo hapo unataka kupigia kura. Adhabu ya kwanza nayo anza nayo ni kukunyima kura. Kwa hiyo nimetaka tu mtambue hawa ndugu zangu wawili katika kuhamasisha hii demokrasi, tuendelee kuisimamia. Nawashukuru sana Isa, na narudia kuwashukuru sana President wa Convocation CPA Ludovick Utouh. Na niseme tu kwamba kwa kweli utumishi wako kwa chuo hiki tunauheshimu sana. Wakati nikisoma mimi nilikuwa mjumbe wa Academic Planning Committee kwa miaka miwili, ambayo sasa kwa maana ya chuo kikuu inaitwa Senate, na tulikuwa pamoja. Hujawahi kutoka kwenye biashara za kuhangaika na chuo hiki almost 30 years. Leo nikiongezea yale maneno aliyosema Profesa Warioba, pillars za chuo hiki, leo lazima tuongeze na alumni ni sehemu ya pillar hizo. Vice Chancellor, tunakushukuru kwa kazi kubwa unayofanya na timu yako. Lakini Vice Chancellor ni mhandisi. Nimepata muda wa kuzungumza naye jana. Watu wengine wakipewa madaraka kwenye fani ambayo ni tofauti na yake, anaanza kuwalazimisha wale wengine wafuate fani yake. Lakini katika mazungumzo yangu na Vice Chancellor jana, yani filosofi yake imehama, ni ile filosofi iliyoanzisha IDM Mzumbe. Ameadapt na amei-own. Anaisimamia, anataka iende mbele. Tunataka viongozi wa namna hiyo. Mara kuna wengine wakipewa nafasi ya uongozi wanafanya wenzao wote waliopita ni wapuuzi. Futa kila kitu ambacho mwenzako alifanya. Hicho ni kiwango cha juu cha ujinga. Kwa hiyo Profesa, tunakushukuru, we really appreciate that. Lakini member wa academic staff, staff wa kawaida wote tunawashukuruni kwa kuendelea kumaintain standard za chuo hiki. Chuo hiki lazima kiendelee kuwa bora. Nakumbuka kwenye interview yetu ya kuingia utumishi wa serikalini zilitoka nafasi 20. Vyuo vyote vikawa vina compete kwenye nafasi 20. Mzumbe tulichukua nafasi 13. Competence based. Lakini la mwisho, nawashukuruni sana wote mliokuja kushiriki.
Hiki ndio chuo chetu, tuendelee kukienzi, kukisemea na kukijali. Nawashukuru mawaziri ambao mmeacha nafasi shughuli zenu muhimu sana. Najua kipindi hiki ni kigumu, lakini mmeweza kuja. Tunawashukuru sana na manaibu mawaziri. Niseme tuna ofisi ya katibu mkuu wa CCM itachangia shilingi milioni 10 katika mfuko huu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.